Mambo vipi bana?
Fresh fresh.
Mbona umenuna sasa? Mpira wanasema mchezo wa kuenjoy huo.
Football.
Vipi majirani?
Football, football.
Ubaya ubwela vipi she? Ongea jikaze mtoto wa kiume.
Wapi tabu?
Timu iko vizuri, lakini Yanga unajua kwa sasa hivi ametuacha gap. Tunahitaji tuunganishe timu, tutengeneze timu. Otherwise mambo mengine kelele tu, lakini jamaa ametuzidi yani. Yani hata leo pengine hata kama sisi tungefunga goli basi wangerudi na kutushambulia tena na akarudisha. Lakini sisi tumerelax as if kama sisi ndo tumeshinda vile. Kwa it's football.
Umekutana na msichokitarajia?
Football.
Sasa mjomba, mbona unakimbia? Mjomba unakimbia.
Eh?
Sikiliza mjomba, sisi tumewazidi kwa kila kitu. Mimi jamaa ameongea pointi za msingi sana. Hebu wajiulize, labda misimu miwili mbele kwa timu yao ya Simba ndio inaweza ikatupande. Timu iko mzuri, wala haina ubaya. Iko vizuri. Lazima wajipange, labidi wajipange. Wajipange, taratibu zingine ziendelee, lakini wakiwa na pupa kwamba eti dirisha dogo waanze kubadilisha tena matatizo, kitakachowakuta sio mbaya. Na timu iko vizuri, hatujakata, wako vizuri.
Leo mmewazidi wapi unavyoona?
Kila kitengo kifupi, kila hatua. Na tunamshukuru kwanza kocha Gamondi, ana akili nyingi sana. Pia miaka 30 apewe Tanzania yule Diarra. Uwaga kila ikipatikana goli anatumia akili, akwambia watu wanatumia akili, sio mbambamba maneno. Hilo ndo la kwangu.
Sawa.
Tuombe tu msamaha. Ubaya ubwela, lakini ubwela.
Dada, mbona unaonekana una furaha?
Ongea dada, mbona mnakimbia si ubaya ubwela?
Haina shida.
Tulisema tutabadilisha ubaya ubwela, sasa hivi ushakuwa ubwela.